Mubashara na Chetu MC.
Eh bwana, sio mwingine ni MC Chetu au unaweza kumuita Chetu MC, mshereheshaji international. Sio personally, ila mpaka international. Nataka nikwambie tu madini sio kutoka migodini tu. Wale watu wa Geita wanashangaa. Ila hata kutoka vinywani mwa watu kuna madini. Hebu msikilize Chetu MC. Twende na madini ndani ya mjengo. Mambo ni kama hivyo bwana.
Mubashara na Chetu MC.
Tunafikia mahali tuseme tu ukweli bila kuficha. Ukweli wa jamani, ukweli ambao haufichiki. Tumekuwa tukijaribu kudanganyana danganyana katika kutiana moyo katika maisha ya kila siku.
Mubashara na Chetu MC.
Ile maana ya kudanganyana ni kuyafanya maisha yaendelee kuwa matamu tu, yani tunatia, yani kudanganyana kama tunatiana tu moyo, lakini tunaelewa katika uhalisia kwamba mambo yanaendaje na ukweli uko wapi. Unajua kuna kitu fulani kimekuwa kikijitokeza huko makanisani, katika sehemu mbalimbali za ibada tunazofanyia ibada. Watu wengi kwenye ishu ya maombi. Nataka nianze kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa maombi, kuna kitu kinaitwa sadaka. Naomba kidogo nikizungumze kidogo, dakika 3, naomba kidogo tulia hapo hapo nisikilize. Kitu kinaitwa maombi, kingine kinaitwa sadaka. Watu tumekuwa tukichukua masaa, madakika, masiku tukiomba. Eti tunataka kuwa kama Elia. Namjua Elia wewe? Eh? Alipiga maombi, moto ukashuka. Eh? Huyo ni Boni Mwaitege anasema moto ukashuka, ukalamba na yale maji, ukalamba yale mawe, ukalamba, yani ukalamba kila kitu. Elia huyo, maombi tu. Ukaja kwa Musa, akaomba, sijui akaomba. Sasa tumekuwa tukiambiwa tu waliomba, waliomba. Basi kwa sababu na sisi ni wavivu wa kutoa pesa, sadaka hatuitaki. Nasi tunaishi hapo kwa kuomba. Mtu masaa 6 ukuta ametulia anaomba. Fire, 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 fire nini? Fire nini? Eh? Fire nini? Eh, fire nini? Alafu unakaa unafikia mahali unasema mimi Mungu hanibariki. Hakubariki na kati ulishasema fire. Wewe unafikiri baraka itakuja sehemu ambapo kuna moto? Eh? Umeshasema fire. Sasa kama umeshasema fire, lini baraka ikaja ikatawala sehemu ambapo kuna moto? Haiji kwenye moto, inakuja sehemu kuna amani, sehemu safi, kumepoa, hali ya hewa safi. Eh? Hali ya hewa safi, mambo ni fresh. Pale ndipo baraka inakuja. Maana ukisema baraka ni kama nafsi ambayo inatembea, ina uhai nzuri, yenye mvuto. Kwa hiyo inakuja sehemu ambapo kuna amani, sehemu ambapo kumebarikiwa. Wewe ni fire, fire, fire. Umetoka tu kidogo kivuli chako umekiona ni fire, fire. Unajifukuza mpaka mwenyewe sasa. Fire zimekuwa nyingi. Eh? Hakuna kitu chenye nguvu cha kwanza kama kutoa. Nataka nikwambie kitu. Mungu mwenyewe, kwa wale wenzetu wa Kristo wanakwambia Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Sadaka hiyo. Sadaka. Mungu aliifuta dhambi kupitia sadaka. Wewe unataka uifute dhambi tu unapiga nani bla bla nyingi. Ya, fire, ya, sijui toka nini. Inafikia mahali shetani alikuwa anataka kweli kutoka, lakini anarudi anasema mbona bro kama ni muoga huyu? Hebu ngoja nirudi. Huyu bro ni muoga. Anaongea sana bla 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 zimekuwa nyingi. Lakini ukitumia kutoa inakuwa ni chepesi sana kufikia mahali unapotaka kufika. Kutoa, ukitoa roho inauma, ukitoa roho inauma. Na hicho kinachouma ndio Mungu anakitaka. Wacha mbwembwe. Eh? Tufikie mahali tuwe tu katika uhalisia fulani. Kutoa kuna nguvu zaidi ya hey, hey, fire, hey, fire, fire zimekuwa nyingi. Mtu akiona kidogo kidogo kamepita kitu fulani, fire, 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 fire nini? Unaomba hadi toba na msamaha mtu akutana na kimani, fire, fire nini? Acheni bwana utani bwana. Hem, tutoe bwana. Tutoe kazi ya Mungu yote bwana. Tutoe bwana.
Mubashara na Chetu MC.